Kigejo ntoigwa Samburu kijo modunyanda tito. Oh, yeah. Kigejo ntoigwa Samburu ikijo mamurati ndoye. Yele.
Kipoito. Tutaenda mbele tu. Na kore kipoito kwe. Na tukienda.
Distinguished Samburu leaders, important question to ask ourselves today. Dunia ya leo imefika wapi? Na mila na tamaduni zetu zinasaidia vipi watoto wetu? Jamii yetu ya Wasamburu wanaishi vyema katika nyakati hizi za sasa? We have a good cultural practice of building a fence around Samburu homestead for protection of our cattle and families from wild animals by Samburu men. Today, our children, women, and families need a fence of protection, not just from wild animals, but also from our cultural practice that can cause pain, harm, sickness, and even death.
Wazee, mimi nataka kuwaomba mkumbuke wasichana wenu wanalia, wanalia, wanateseka, wanachekelewa, hawamalizi shule, hawaendi university kama wengine, wanataka kuwa na vifaa ya mwili yao yote kama ya Shebesh. Tafadhali, hata tukiongea mambo ya wazee na wamama na wale wanakata, tusisahau point ambayo ndio muhimu ni hao wasichana. Hao ndio president ako na shida nao, anawalilia wasichana wetu, na mpaka mtoto afike 18 years bado huyo ni mtoto wa serikali.
Tumesema kwamba tutaunga mkono kwa vyovyote kuhakikisha kwamba yale ambayo tumekubalia siku ya leo, hata itakuwa ni heshima kwa rais wetu tukiweza kumpatia heshima kuhakikisha kwamba hiyo ukeketaji imeisha katika kaunti yetu ya Samburu.
Ile muhimu ni njia ile itakuja kumaliza, kwa sababu ni sheria zimepitishwa na ni sheria lazima ifanywe kwa njia inatakikana. Na pia ningeomba, hakuna mtu serikali inaogopa nini, Samburu inaogopa kama serikali. Serikali ikienda kufanya kitu na Wasamburu watasikia imefanywa, lakini ikienda na njia nyingine tofauti, hata hakuna mtu atakusikiza. Kwa hivyo ningeomba tu kusema vile mmetumwa na serikali hapa juu ya hii kutohara, wazee wako vile imesema, vile mmesikia vile wamesema, tafadhali hii kiwanja tumekaa mara 15 nikihesabu hii hii tu, tukisema tohara tohara tohara, tangu maendeleo ya wanawake, tangu sijui nani sijui nani, wakina Eli Shilimo, wakina nani, hakuna mtu hajakuja hapa, lakini haiendi pahali, ile imeenda pahali, na hiyo ndio nakwambia, hiyo ndio vile Mheshimiwa Ledama hatutaki kusikia. Ile inaenda pahali ni watu kushikwa wakati wanatahirishwa watoto, wanaoa watoto wao, wakati watoto wao wanaolewa. Hiyo ndio kitu nasikia kwa sababu watu wanaenda kushikwa, kushikwa mpaka hata hii tohara ikaenda juu kwa sababu ya hiyo njia ya kutumika. Kwa hivyo ningeomba kusema hii tohara iende kama tohara. Hii kitu iende, hii kitu ni haitakikani. Hiyo ndio kitu ya maana. Kwa kila mtu akienda kusema serikali imesema tuache, na watu wapewe kwa njia ile inatakikana, kwa njia ile inatakikana, Wasamburu watasikia.
Sheria lazima tufuate. Kama sisi tunawakilisha hii kwa bunge, na kama tulikuwa hatutaki hiyo sheria ya anti-FGM tungepinga huko, lakini tuliamua kupitisha. Mimi, Ntutu, Shebesh na Mheshimiwa Mason tulikuwa last parliament, na hiyo sheria ikakuja. So tumesema kwamba tutafuata hiyo sheria hiyo ya Kenya Anti-FGM Act. Tumekubaliana hivi because imekuwa sheria. Nafurahi sana wazee vile wamesema kwamba tupite hiyo njia, na pia serikali imekubali namna hiyo. Kwa hivyo tupitie hiyo njia Kwa sababu hii mambo ya marriage na mambo ya kutahiri pia, na hii mambo yote, hiyo desturi yote inabarikiwa. Hata kwanza si kutahiri ndio kitu muhimu kwa hiyo mambo ya sasa, si kutohara ndio mambo muhimu sana wakati ya hiyo sherehe ya nini ya wasichana na wavulana. Si kutahiri ndio muhimu, ni ile process. Hiyo sherehe siku hiyo ndio iko na mila, ndio iko mambo ya blessing, serious blessing. Kwa hiyo hata unaweza kukalisha hiyo msichana akiolewa ama hapa, hata kama aki graduate kuwa mama sasa, hata kama hajaolewa, but the most important thing ni hiyo sherehe hiyo, hiyo kubariki ya wazee na kina mama. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Kwa hivyo si lazima ati mtu hakuna haja ya kutahiri wasichana.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alienda huko ng'ambo akaambia wengine hiyo lazima tutamaliza. Akakuja huko kwenu akawaambia by 2022 this process must stop.
Nimewahesabia ile mila ambayo tumewacha, hata pande ile ya Narok tumewacha. Kwani sisi tumekosa kuwa Wamasai? Hao watakosa kuwa Wasamburu? Sikatai tutafanya yale wamesema, lakini nawaomba ili iwe yale wametuambia ni yale ambayo ni ya ukweli na yako ndani ya mioyo yao na roho zao. Naamini County Commissioner, naamini hata kama mnashika, sidhani mnaenda mkishika tu. You don't just go arresting. Kwa sababu hata ukiarrest mtu, there must be a doctor to justify kwamba huyu mtu amekatwa na ndio aende kotini.
Pinya.
Tumeshaunda kikundi hapa Samburu Central ya wachungaji
Nikindipa aitobira olturrur lorpastani
ambayo mimi ni kiongozi wao, na kutoka sasa tutakuwa tunaweka mikakati katika mipangilio yetu kanisani, conference zetu, seminar zetu, na tutakuwa tukizungumzia na kuimba wimbo unaoitwa Tukomeshe Ukeketaji.
naa nanu olarikoni lenche.
Kitanya.
Sio ati tumekataa,
Iyiolo ake abaki ntae desturi lang lolokop ajo ore ake abaki etiu apa nejia etopong'oki ng'oji apa neimu ade rerei, meata neidim ninye tomononi ake abaki ataasa oina kerai amu idol ake payian olotu nejoki lpayian mayieu ena.
Ni kwa sababu mahali ilipitia, kwa sababu vile hiyo mambo ilikuja na pengine mzee haelewi, na mzee angesema mimi sitaki haya,
Naaku meata naa duake neiko neng'olng'ol peemekijing yiok atua.
Na sasa hiyo inaleta mfurugano na haiwezi tukosanisha tuingie kwa hii maneno.
Naa ekishukoki taata CEO Loloju
Na tunamrushia shukurani CEO Loloju
tenkaraki eewuo taata aibung ng'oji taata neishiakino peyie eponunui ayirie ena toki.
kwa sababu amepitia the right direction, amepitia the right way ndio tuweze kusimamisha ama tusimamishe hii mambo ya utahiri.
Amu yiok kenya.
Na kwa hiyo roadmap ya wazee nimesikia ni meetings za Samburu katika kila constituency. Mheshimiwa, ndio tumekizana kila constituency wazee wakutane bila magari kubwa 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 kama hii, wazee wajiongeleshe ndio watusaidie. Hivyo ndio mimi nimeshika. Mama wanakata, tulikuwa tumeshaanza kuongea nao na wengi wameturudishia vifaa, na sisi tunataka kuwapatia pesa. So mama ambaye anakata ni biashara yake, arudishe hiyo cutting na sisi tuwapatie pesa afanye biashara.
Na
Kanisani,
Haya, karibu sana.
mama yangu wewe, kanisani.